Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa James Mdoe ameitaka jamii ihakikishe inawekeza katika elimu ili iweze kuendana na sera ya uchumi na viwanda. Mdoe ametoa kauli hiyo Novemba 18 wakati wa mahafali ya tano ya Chuo Kikuu cha Kumbukumbu cha Sebastian Kilowa Sekomu kilichopo wilayani Lushoto mkoani Tanga.
Tuna lengo kutokana na Dira ya Maendeleo ya Taifa, tuna lengo kufikia mwaka 2025 tuwe na uchumi wa kati, uchumi ambao ni wa viwanda. Sasa hatuwezi tukafika huko kama hatujaandaa watu wetu vizuri, wakawa na elimu, wakawa na ujuzi kuendesha hivyo viwanda ambavyo tunavitarajia. Kwa maana hiyo, leo nimejaribu kusisitiza hilo kwamba tuwekeze vizuri kwenye elimu. Usipowekeza vizuri kwenye elimu, matokeo yake ni kwamba baadaye utapata wahitimu ambao si wazuri na hawatakuwa na manufaa au hawatakuwa na uwezo wa kujenga uchumi ambao tunatarajia. Kwa hiyo hilo ndio la msingi ambalo nimelisisitiza kwa siku ya leo.
Kwa upande wake, kaimu makamu mkuu wa chuo hicho Profesa Vincent Kihiyo amesema jumla ya wanafunzi 468 wamehitimu masomo yao katika ngazi tofauti chuoni hapo.
468 wako wanafunzi wa cheti, wako wa diploma na wako wa shahada ya kwanza na wako wanafunzi 11 wa shahada ya pili katika elimu. Mbali kama profesa alivyoeleza, ambayo serikali inatutaka tutekeleze. Lakini tuna wanafunzi mwaka wa pili, mwaka wa tatu na kwa degree ya mental health mwaka wa nne na wa shahada ya pili yani masters wapo, na tunatarajia kuchukua wanafunzi 10 wa PhD, shahada ya uzamivu. Kwa hiyo changamoto yetu kubwa mwaka huu ni hiyo kwamba kuna mambo tunatakiwa tukayaweke sawa ili mwaka kesho tuweze kuchukua wanafunzi kama 3,000 wa shahada ya kwanza.
Inset. Naye mwenyekiti wa baraza la chuo hicho Profesa Christopher Mahonge amewataka wahitimu watumie na mahafali hayo kama chachu ya kujiendeleza kwa masomo yao ya juu.